Nimejadiliana na familia na wazee, imeonekana tufanye mazishi Alhamisi.
Umeridhishwa na uchunguzi na hatua zilizochukuliwa na serikali?
Bado majibu ya dokta sijayapata mimi, lakini kwa kuwa katamka mkuu wa mkoa, ina maana ni sahihi, lazima niamini, kwa sababu kuna vitu alivyovitamka vya kwanza vilikuwa vinapotoshwa, lakini hii tulipokatamka vitu ninaovijua na mimi mwenyewe. Kwa hiyo najua tayari ukweli wa siri ya kweli imeshafichuka. Kwa hiyo kwa hatua wanazotangaza najua watatenda haki. Kwa hiyo nimeridhishwa na hata familia nimeongea nayo na wenyewe wameridhika kwa hatua iliyofikia. Kwa hiyo tunaweza tukastiri.
Mazishi yatafanyikia wapi?
Mazishi yatafanyikia kijiji cha Kalemela B, kata ya Muungano, kitongoji cha Mwangaza, nyumbani kwetu. Na mshukuru Rais wetu Mama Samia, pia na waziri wa afya na viongozi wote waliopambania hili swala, na pia na uongozi wa mkoa Tabora, kuanzia mkuu wa mkoa. Kwanza mkuu wa wilaya namshukuru, na pia na tume yake, na pia askari waaminifu nawashukuru. Nashukuru uongozi wa CG FM na pia na watangazaji wake kwa sababu wamenishika mkono kwa mkono, hatua kwa hatua mpaka hatua tuliofikia, na naomba ushirikiano uendelee mpaka tutakapofikia kuwasili.
Katika taarifa ya mkuu wa mkoa ameonyesha konsani kuhusiana na afya ya uzazi ambayo imekuwa ikiwakabili wewe na mkeo, na amesema anafikiria kuwatumia madaktari bingwa kuwasaidia mpate kupata watoto. Unamwambia nini mkuu wa mkoa?
Namshukuru sana, naendelee awe ana moyo wa ubinadamu na Mungu amuongoze alitimize hilo. Tutaendelea kumshukuru sana tena sana.